Raila Amolo Odinga, ukweli wa Mungu umetuangusha na kwanza umetuaibisha kama sisi jamii ya Wajaluo. Raila Amolo Odinga, sisi tulikuwa tumetegemea wewe ndio unaweza tupeleka mahali, lakini tumepata wewe ndio bure. Hata tafadhali wewe William Samoei Ruto, kwa sababu hakuna venye wewe. Nataka tu nirudi nyuma 207 Raila Amolo Odinga, watoto wa watu na mama za watu, mababa za watu walikufa kwa sababu yako, biashara za watu ziliharibika kwa sababu yako, na hukupata hiyo uongozi. Ukaenda ukatengeneza nusu mkate, hiyo watu wakanyamaza. Ikakuja hapa 2013 wakuja ukavuruka Uhuru Kenyatta hapa kufanya kazi na amani, ikabidi Uhuru Kenyatta akuite. 2017 mkashikana mikono hapa, mkafanya kazi, mkapeleka uchumi ikakuwa juu. Hata mwenyewe ndio mmefanya hiki serikali ikaribika, Ruto akapata kama pesa hakuna, mkaiba pesa yote mkaenda nayo. Saa hii mtu anakuja hapa na sifu Raila Amolo Odinga. Bwana Raila Odinga, hata kama umefanya makosa, sisi tutakwambia ukweli, kwa sababu sisi hapa Jacaranda tumetetea wewe miaka nenda miaka rudi. Hakuna mtu ushai kuja hapa bunge ukapeleka kazi. Saa hii wewe umeenda jana na tumbo yako na watoto wako na wajukuu wako ndio wanaenda kubenefit. Alafu mtu anakuja hapa nasema ati Raila hawezi ambiwa. Hata Ruto tunamwambianga. Hata Ruto si binadamu. Kama umefanya makosa tutakwambia hii Kenya. Raila Amolo Odinga, venye umeenda huko UDA, tembe usiai kuja sisi kama mimi kama Evans, mimi siwezi enda hata mkutano yako. Tafadhali hata niende mkutano ya Ruto. Kwa sababu wewe huyu Ruto wewe ndio ulimmenta. Tena unamenta mtoto alafu tena unaenda kukaa na mtoto mdogo. Unaenda kukaa na yeye. Bwana William, sasa wewe ndio ungekuwa unaita William Samoei Ruto akuje. Si ati Ruto anakuita. Alafu kitu ya wa vijana wenye wamekufa juzi hapa. Kwa nini mkuchukua vijana muende mfanye dialogue na hao vijana majenzi hao? Mnaenda nyinyi peke yenu mmepeleka vitambi zenyu. Watu kama Joho, wa vitu kama hizi ndio wanataka. Hata wakina Joho ndio wanataka tuwapatie uongozi. Joho, acha nikuambie kitu moja, wewe huwezi kuwa kiongozi. Bali atukupatie, wacha tukufe na babu wewe mwenye anagawa basari watu hapa na gambut. Nyinyi mnaenda kukula kwa State House. Ende mkule State House yenyu, na ikifika 2027 huo Raila Amolo Odinga yenyu mtaenda nayo huko Bondo, watu wa Bondo wapigie kura. Sisi tunataka tuambie ukweli. Hakuna venye sisi tunaweza kuwa tunachaguanga viongozi kila siku hapa, na hao viongozi tu watu wanawakufia. Alafu hao viongozi ndio wanakuja wanatuweka kwa shimo. Hii shida yote Raila Amolo Odinga ndio umeleta hii Kenya. Derrick aliuliwa kwa sababu yako pale. Mama yake hajaipata justice. Watu wengi wamekufa kwa hii Jacaranda kwa sababu yenyu Raila Amolo Odinga. Sisi tumeshikwa kwa sababu yako, tumekaa jela miezi ngapi kwa sababu yako tukukufaitia hapa. Wakina Okanga wameshikwa hapa, wakina Moshi wakipigwa, wakifanyiwa vitu kubwa kubwa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Hii bunge sisi tumeathirika kwa sababu yenyu ya Raila Odinga. Hata sisi saa zingine watu wengine wanataka kutupatia kazi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Sasa huo Raila Odinga ni mwenye tunatembea tukisifu, tunampata kama amesimama kwa TV ako na William Samoei Ruto wanasalamiana. Wewe utaambiaje mtu mwenye ulikuwa ukisifu Raila Amolo Odinga? Mimi Raila Odinga siwezi kuita hata baba. Wewe ni Raila Odinga, wewe ni baba. Wewe watoto wako wakuite baba. Na mimi nataka nikuambie kitu moja. Kuwa na wewe ndio unafaa utengeleze hii Kenya na wewe ndio unaharibu hii Kenya. Hakuna venye saa hii William Samoei Ruto ameona vijana wamemfinya, sasa hii unataka kwenda kumdefend. Kwa sababu wanajua ukikuwa pale tuwezi enda maandamano. Raila Amolo Odinga, acha nikuambie kitu moja. Leo nilikuwa nasikiza radio, hakuna mwenye anakupenda hata mtu mmoja, umejiaibisha. Na unajua 2022 ungepata kura. Wakikuwa walikataa kupatia kura kwa sababu ya ujinga yako. Ulienda ukashikana na Uhuru. Uhuru akafinya watu, maisha ikaenda juu, mkabeba pesa zote na magunia mkakimbia nazo, mkienda kuweka account huko nje, mkaacha account kama iko zero. Sasa hivi mshamwacha account imekuwa zero tena, sasa hivi mmeenda kuchokora William Samoei Ruto asifanye kazi. William Samoei Ruto ashapata venye atakuja kukampenia wananchi. Na wewe ni pale unaenda pale unakaa na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto atakuja 2027 atasema, wewe unaona ule mganga ndio alifanya sikuwafanyia kazi. Unaona ule mganga ndio alifanya sikumaliza barabara. Na sasa watu watarakanisa simnipatie kura nimepeleke huyu mzee tena nyumbani. Alafu tena wewe 2027 utakuja hapa na unataka kusimama. Alafu tutakuchapa viboko. Hiyo na tukwambia for free. Raundi hii unaona ule mwenye alikuchapanga Mombasa, raundi utakutandika. Sisi tuwezi kuwa kila siku atuone simama. Hata kama mimi sasa niseme example, mtoto wangu repeat class mara 5. Huyo mtoto niende mtafutie afanye mjengo. Raila repeat class mara mingi. Nitakwambia, mimi siogopi. Mimi moja nikuambie, mimi nilianza kuteseka kama niko mdogo na siogopangi. Hata kama nikukufa, mimi wazazi wangu waliniacha kama niko mdogo na nimekubali kuteseka. Hata ukiniua saa hii tutakupatana nawe mbinguni. Na Raila Amolo Odinga hakuna siku utaingia mbinguni. Hakuna wakina tena unakudanganya hapa. Wewe ndio utakuwa moto itachukua na kishia. Wewe ndio utakuwa kuni na itakuwa inachoma wa Kenya hawa. Watu wote. Na wale Mungu mmoja, mimi nakwambia nikipata Raila Amolo Odinga kwa gate ya watu wanaenda kwa Mungu. Mimi tafadhali nirudi jehanamu nichomeke.
Sababu siwezi enda na mtu mwenye anapeleka watu kwa shimo. Bwana, tuangaliane ukweli. Bwana, hata Ruto anatusi wangu hapa kila siku. Hata Ruto si hakuzaliwa na mama yake. Hata Raila ndiye alizaliwa na nani? Bwana, hata William Samoei alibebwa mimba miezi 9 kama wewe. Sasa kama umefanya makosa tutakuambia. Na mimi sikuogopi. Bwana, wewe uko na pesa, uko na kampuni hapa nini? Industrial area. Ushapeleka Wajaluo ngapi hapa? Wajaluo wanateseka hapo, umesoma. Wakina Biro wamebeba vizungu hapo kwa nini kwa mifuko? Wakina Samu wako na vizungu hapa wamebeba kwa mifuko. Wakina Parade Chief wamebeba vizungu hapa. Na kuna kazi yenye wako nayo. Alafu sisi tunawafaitia, mnaenda mnakula huko kwa State House. Wacha nikuambie Raila Amolo Odinga. Mimi nakuambia ukweli. Ukweli, watoto watu walikufa wanakufa kwa jina yako. Watu wanateseka, watu wengi. Kijana mwingine alikuja hapa siku nyingine nikamhurumia. Hana mguu kwa sababu yako. Bado unaenda kusalimiana na William Samoei Ruto. Shame on you. Ndio kwa sababu hata wewe familia yako hakuna mwenye atasimama siku. Hakuna mwenye wacha nikuambie familia ya Raila ya Odinga, wewe enda tu. Endanga mkiendanga. Ya Uhuru Kenyatta poa, endanga mkiendanga. President William Samoei Ruto endeni mkienda. Tafadhali tubaki na Gachagua.
Yes.
Tafadhali tubaki na Gachagua. Mimi Gachagua, mimi nataka nikuambie, mimi nitakutafutia goons. Raundi Uhuru nitakutafutia, nitafute. Nitakutafutia goons mimi kwanza, mimi kwa kutafuta goons mimi naenda Kibera na mobilize vijana. Bwana, tutapatia Gachagua kura kama ni hivyo. Tafadhali tupatie Gachagua. Tuwezi kuwa tunatembea na Raila kila siku. Tumechoka. Hata unaogopa hata kutembea, mtu atakwambia Raila amekuaibisha. Unaogopa hata kuona mtu kwa sababu unalilia Raila. But Raila was style up my friend. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe sasa ndio kama mzazi wa hii Kenya. Lakini hakuna kitu umetufanyia. Wewe enda tu na watoto wako na bibi yako mkule mshahara nono nono. Hizo pesa mkule tu. Mmemaliza Kenya. Sisi tuteseke.
Wajenge naye Bondo.
Sisi tuteseke alafu nyinyi mnaenda kula pesa zetu. Watoto wamekufa, watoto wa watu wamezikwa surely. Watoto wa watu wamekufa hii maandamano hii. Alafu nyinyi mnaenda kukaa chini mnatengeneza wenyewe mtapanga serikali. My friend, bwana, it's very painful. Tusidanganyane my friend. Ukuja kupiga hapa konde unajitetea kwa Raila Amolo Odinga. Raila hawezi kukusaidia, ingekuwa anasaidia watu. Angekuwa amesaidia kwanza Okanga, amesaidia Moshi, ndio akuja tusaidie sisi. Kwa sababu sisi wakina Moshi ndio wamefanya tukajua hii bunge, wakina Nuru. Mimi hata sikuwa najua kuongea kwa media. Lakini wakina Moshi wa sasa walikuwa wanatembea na ma V8. Lakini hata hana baiskeli. Alafu nakuja nasema hapa Raila Amolo Odinga. Bwana, tuachane kudanganyana. Mimi nataka niambie Wakenya. Sisi kama Wakenya, kama vijana, tushikane mikono, tusiangalie kina Raila Amolo Odinga, tusiangalie kina Ruto. Sisi raundi tumeamua kama ni mbaya, ni mbaya, kama mbaya mbaya, tumeamua kama mbaya ni mbaya, kama ni kukufa kama watu uwe, lakini tutaambia watu ukweli.
Baya. Baya. Tukufe.
Na tuwezi attend nonsense kila siku watu mtu anakuja hapa anatudanganya.
Ukweli.
Wewe ukitaka kutengeneza Raila kuja kulipia nyumba, utailipiwa my friend. Na tufanye mjengo. Utalala nje my friend. Tafadhali tu utetee Babu Owino. Babu Owino jana alikuwa anagawa watu hapa basari. Hataki kuangalia Mjaluo ama Mluya. Tafadhali tupatie Babu Owino. Babu Owino anza hata babu sitembea na Raila Amolo Odinga. Wewe judgment already. Wewe atakupoteza kwa sababu Raila utakangi Babu Owino. Sababu uliona Babu Owino akamjanja kukushinda. Sasa Babu Owino acha Raila Amolo Odinga. Tafuta watu wenye unatembea na mimi nataka nikuambie for free na Babu Owino. Ngoja Raila Amolo Odinga. Raila Odinga atakangi wewe kwa sababu wewe ni mwerevu.
Sema yote.
Mimi nataka niseme, mimi hata nikikufa saa hii, nitakufa kwa sababu mimi wazazi wangu walikufa, sina mtu yoyote. Mimi najijua, najiamini mwenyewe. Na ninajua siku moja nitakufa. Na siogopi. Wacha wale wanajidanganyisha tu wanatetea. Mimi kama ni mbaya nakwambia.
Acha nimalize.